Titus, mambo vipi?
Salama tu bro, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Unyama ni mwingi.
Maana naona tabasamu limenawiri usoni.
Kama kawaida tunajua mambo ya Simba Sports haya. Tupo katikati ya mji kabisa hapa. Kwa mambo ni mengi.
Wamerudi mjini na wao, uogopi
Hakuna mtu ambaye hapapendi mjini. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Alafu kuiga kitu kizuri, sawa. Hakuna tatizo. Yaani nani hapendi kuishi mjini? Nani hapendi kukaa maeneo ya mjini?
kwamba wameiga?
Yaani binafsi mimi ninachofahamu kuiga sio dhambi. Yaani kama mwenzako anafanya kitu kizuri na wewe ukafanya kitu kizuri ukaboresha ukafanya vizuri zaidi, ni kitu chema. Kwa hakuna tatizo.
Kwa maana hiyo wataboresha zaidi ya pale ambapo mmefanya nyinyi kuelekea KMC.
Ndio maana nikasema kitu kimoja kwamba kwa sababu sisi tupo mjini, sawa, na tunafanya kitu kizuri, naye amekuja mjini, si ndio? Hakuna tatizo, ni yeye tu atakavyokuwa mbunifu.
Mnamkaribisha.
Hakuna tatizo. Yaani mjini ni kwa wote.
Mbona kama hivi una hofu fulani hivi Titus?
Mi nikwambie tu kitu kimoja kwamba tumecheza michezo miwili pale, sawa, ya ligi, umeona balaa lake. Unielewa? Tumecheza michezo miwili, umeona balaa lake. Mechi mbili tumepata wastani wa goli 7, sawa? Ni migoli mingi. Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya. Unajua mpira hauna shortcut ndugu yangu, sawa? Unasajili vizuri, unakuwa na technical bench vizuri, sawa? Timu inakuwa managed vizuri, mashabiki wako vizuri, hakuna tatizo. Sasa ndio maana nikakwambia hivi, kuiga sio dhambi, sawa? Ila unapoiga hakikisha una add value, unaongeza thamani kwenye kile ambacho unaiga, utakuwa mtu bora sana. Pale KMC ni uwanja, ni katikati ya mji, ni kiwanja kizuri. Timu yoyote Tanzania, timu yoyote inaruhusiwa kucheza kwa sababu ni kiwanja cha manispaa. Kwa hiyo kama wanakuja pale wanatakiwa kujua utaratibu wa pale, kama wataweza kuufuata, manake pale sio tu kwenda timu na mashabiki inabidi waende, kuna interest pale. Sasa interest wataziweza? Kama wataziweza
Zipi hizo kama nyinyi wana Simba ambazo kuna interest za mashabiki, zipi hizo Titus?
interest, sawa. Sawa, interest ninazozungumzia mimi ni viingilio. Sawa, pale kuna kuwa na viingilio. Kule VIP ni shilingi 15, shilingi 20. Umeelewa? Huku mzunguko huku ni shilingi 10. Sasa unapowapeleka watu pale unatakiwa kujua kwamba hela inabidi irudi. Sasa kama wataafodi kila la heri. Ndio maana nikasema mimi kwenye engo hilo la uwanja.
Kwamba wao hawalipii viingilio ama vipi?
Hayo mimi huko sipo. Mimi nimesema hivi, kuna utaratibu ambao uko pale kwenye ule uwanja wa KMC pale, uwanja wa manispaa. Sasa kwa sababu wamekuja na wenyewe wanaenda kuutumia, hakuna tatizo, wafate tu utaratibu ambao unahitajika, umeelewa? Watautumia vizuri, ila wasije mjini kwa mkumbo kwamba tunaenda mjini, itakuwa ni changamoto. Umeelewa? Ndio maana nikasema kwamba ukikopi add value unakuwa mtu bora sana.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo vinapita kichwani mwangu, mliwaachia Chamazi kwa madai kwamba wanaharibu ile mipango ama mbinu zenu kama Simba Sports Club, na ulipojengwa uwanja wa KMC mkaamua kuja hapa mjini Kinondoni pale Mwenge kuhakikisha kwamba mnacheza mechi zenu. Unadhani kwamba au uhisi kwamba mipango inaweza kuharibiwa mara baada ya kuanza vizuri kwenye mechi mbili hizi za mwanzo wa ligi?
Hapana, hakuna mpango ambao utaharibiwa. Ndio maana nikasema kwamba kinachofanyika ni mind game. Sasa sisi Simba Sports ni watu ambao ni watu makini sana, tunaelewa nini kinafanyika. Hii ni mind game tu, hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika. Yaani Simba, sawa, Simba kila kitu kiko vizuri. Simba wanajua wanachokifanya.
Wanamaanisha wanachokisema na wao.
Simba Sports Club wanajua wanachokifanya. Ndio maana nikasema hivi, vigezo na masharti vikifuatwa hakuna tatizo, umenielewa? Pale ni mjini, yani kutokea Karume kwenda pale Mwenge ni dakika 0 unafika, tofauti na kutokea Karume kwenda labda Chamazi, umenielewa?
Shilingi 600.
Kule ni mbali kidogo, inabidi kidogo ufunge safari. Kwa hiyo inawezekana kwamba wameona bana, kwa sababu wenzetu wako mjini muda mwingi mambo yanaenda vizuri, basi na sisi tunaweza tukaja, sio kesi.
Ukaribu umewavuta mjini.
Yani ndio maana nikasema hivi, kutokea Mwenge kuja hadi mitaa yao napo sio mbali, umenielewa? Ndio maana nakwambia Simba Sports ni university wa mpira wa Tanzania. Kwenye mambo mengi sana sisi ndio tunakuwa tunaanza kufanya. Tukishafanya wenzetu pia wanaona kumbe kuna fursa pale. Kwa hiyo inawezekana kwamba Wakaiga, lakini wakaiga kitu kizuri. Ndio maana mimi binafsi kwenye swala hilo kwangu halina tatizo. Muhimu ni kwamba Simba Sports inachotakiwa kufanya ni kupambania malengo yake ya msimu huu. Tumefanya usajili mzuri, management iko vizuri, technical bench iko vizuri. Kwa hiyo na mashabiki, wapenzi, wanachama tuko vizuri. Kwa hiyo sisi tushirikiane, sawa, tuchukue pointi 3 kwenye kila mchezo, tunatimiza malengo yetu. Tuachane na hizi propaganda, tuachane na hizi rumors, tuachane na hizi mind game ambazo zinachezwa nje ya uwanja na lakini mimi niseme tu kwamba Simba Sports wako vizuri na kila kitu kiko vizuri. Na ndio maana unaona hata kesho kutakuwa na mchezo ambao utakuwa ni outdoor. Indoor ya ni indoor. Huo mchezo nafikiri mwalimu hajafanya kwa bahati mbaya. Tunaelekea mchezo wa kimataifa, mchezo ambao tunatakiwa tufanye vizuri ili tuende hatua ya makundi ya michuano inayofuata. Sasa kwa sababu ni mchezo wetu na tunaanzia away, lazima tutengeneze mipango yetu ya technically, tactics, mbinu hapo, kwa sababu kuna wachezaji ambao wameenda national team ni wachezaji muhimu, lakini wachezaji ambao wamebaki pia ni wachezaji muhimu. Kwa hiyo mwalimu anaendelea kutengeneza, ndio maana hata ukitazama kuna picha picha fulani zimetumwa kwenye peji za Simba. Jana kulikuwa na mvua, lakini wachezaji nginja nginja wanapiga tizi. Yaani mvua inashuka, wachezaji wanapiga tizi. Maana yake ni nini? Hakuna kulala. Yaani ni kazi kazi bila kuchoka, kuhakikisha kwamba tuna Al Ahli Tripoli, sawa, tunamheshimu na tunajua ubora wake na tunajua uzuri wake, lakini tunataka tufuzu kuelekea makundi kwa kishindo. Yaani tupate matokeo away na tupate matokeo nyumbani tarehe 20.
Yes, wakati umegusia swala la baadhi ya picha za wachezaji wa Simba wakionekana mazoezini wameloa ile mvua wakijiandaa na mchezo wa kesho wa kirafiki, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Walibya hawa ambao wanataja Al Ahli Tripoli. Uwanja wa Bunju kumeanza kufanywa maboresho ya baadhi kuhakikisha kwamba siku za mbeleni ikiwezekana Simba wakikipiga pale katika uwanja wao kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe hili umelipokeaje kama mwana Simba?
Kwanza ni jambo jema kwa sababu ni jambo la mafanikio, ni jambo la development, umeelewa? Na ukitazama nafikiri wiki iliyopita tajiri alienda kule, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alienda kufanya ziara kule. Kwa hiyo unaona katika vitu ambavyo katika ziara yake imekuwa ni ziara ambayo ameangalia sehemu gani ya kuboresha, ameangalia sehemu gani ya kuongeza thamani. Kwa nafikiri ndio maana unaona baada ya kwenda, baada ya kutoka, maana yake utekelezaji unaanza. Maana yake changamoto ambazo zilikuwepo, yeye kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini ndo tajiri. Tajiri yetu hana baya, yani Mo hana baya. Hana baya. Zambi zake tutazibeba wana Simba huko, hana baya. Yani kwa kutuletea Debora Mavambo, hana baya. Amefanya jambo kubwa. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kinachofanyika Simba Sports tunahitaji kuwa na miundombinu ambayo itakuwa iko vizuri zaidi, kwa sababu ni timu kubwa. Yani huwezi ukawa timu kubwa Afrika, timu namba 7 kwenye renki, si ndio? Alafu bado miundombinu yako inaleta changamoto. Kwa hiyo kwa kutazama hilo na kwa kujua, unajua unaweza ukawa mkubwa afu usijue kama wewe ni mkubwa, ukawa unaishi locally. Sasa Simba Sports inafahamu kwamba Simba ni kubwa Afrika. Yaani ukiambiwa taja vilabu 10, sawa, 10 Afrika, utamtaja Simba na atakuwa kwenye single digit. Sasa huwezi kuwa mkubwa alafu unaishi kiudogo udogo, haiwezekani. Na ndio maana ukitazama Simba anaangalia vipaumbele kwamba okay, lazima niwe na miundombinu ambayo na huku tunafanya mazoezi, tunafanya rieso zetu na vitu vingine vingine, lakini lazima pawe bora, lazima pawe na mazingira ambayo ni conducive ili tuweze sawa kufanya mambo yetu vizuri na tuweze kufanikiwa vizuri. Na ndio maana ukitazama ni jambo jema, ni jambo la nuru, ni jambo ambalo linaangalia kesho yetu, kesho ya Simba, lina focus kwenye maendeleo. Sasa kitu gani ambacho tunakiona ni kwamba uwanja utakavyoboreshwa vizuri, maanake unaweza ukawa kama KMC ule. Unaona KMC sio uwanja mkubwa sana, lakini ni uwanja ambao umetengenezwa vizuri na uko eneo zuri. Mwisho wa siku mechi zinaenda kupigwa pale. Economically inaingiza pesa. Sasa Bunju nao kwa jinsi ulivyo, si ndio? Ukiboreshwa ukawa kama KMC, sawa, tutapata pesa. Kwa hiyo klabu itaingiza mapato kupitia uwanja ule. Kwa hiyo ni jambo jema na ni progress nzuri kwa klabu kama Simba kufanya hilo. Ndio maana nikasema kitu kimoja, Simba ni university ya mpira wa Tanzania. Utaangalia vilabu vyote 16, si ndio? Ukimtoa Azam ambaye ana uwanja wake, si ndio? Angalia vilabu vingine vyote, wote, yani vilabu vingine vyote, hata pichi ya mazoezi tu ni changamoto, lakini Simba Sports pichi tunayo pale. Kwa hiyo tunaboresha miundombinu yetu kuhakikisha kwamba timu pia inaendelea kwenda kisasa na tunafanya vizuri.
Yes, na kwa kumalizia, endapo sasa viongozi wakahitaji sapoti Ya uungwaji mkono kutoka kwa wanachama ambao nao ni lazima wachangie maendeleo ya vilabu. Wewe unawaambia nini sasa wanasimba wenzako kwenye hilo?
Kwanza mimi niseme tu kwamba wanasimba, ukiwa kama mwanasimba tuna wajibu wa kuisapoti timu yetu, sawa, financially, sawa, yani kiuchumi, sawa, na socially na kila engo ambayo tunahusishwa kama mashabiki. Na mimi niseme tu, hauwezi ukajivunia kwamba wewe ni mwana Simba, hauwezi ukajivunia kwamba wewe ni shabiki au mwanachama kama uisapoti klabu yako, sawa, kwenye hizo engo itakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo kwa sababu hii ni klabu ya wanachama, ni klabu yetu sisi, tunatakiwa tusapoti. Tutasapoti kwa namna gani? Nafikiri uongozi, kwa sababu ni uongozi ambao una weledi, utakaa utaangalia namna nzuri, sawa, ya kuwashirikisha wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba Sports, namna ya kudonate kwa ajili ya maendeleo ya Simba yetu, kwa sababu tunafahamu patakavyokuwa vizuri kule au tukishaboresha pakishakuwa vizuri, tutafaidika wenyewe. Tutakuwa tunatoka hapa tunaenda zetu Bunju, tunakula maisha kwenye uwanja wetu. Asubuhi tu tuna enjoy. Unamuona Jean Charles Ahoua akiwa anachezea pale Bunju, ni furaha iliyoje nyumbani kwenu. Na unajua kabisa kwamba faraja au unajua umuhimu wa kuwa nyumbani kwako. Yaani unakuja Karume unakutana na ofisi ya Simba Sports Club. Umeelewa? Anakuja Mheshimiwa Murtaza Mangungu, anakuja kwenye ofisi ya Simba Karume. Ofisi kama hii anajisikiaje? Ni nyumbani kwake, anajisikia vizuri, lakini akija hapa afu tukampeleka pembeni kidogo inakuwa ni mushkeli kidogo, ni changamoto. Kwa hiyo ni nyumbani kwetu, tupategemeze. Kwa hiyo kwa rai yangu kwa wanasimba ni kwamba tusubirie management watakavyokaa, mrejesho ambao watatuletea tukiwa kama mashabiki, tunatakiwa tusapoti. Yaani miongoni mwa wajibu wetu ni kusapoti Simba yetu bila kuchoka.
Bana Titus, miongoni mwa lengo lenu ama dhamira yenu mashabiki ni kusapoti kile ambacho uongozi unatoa ama mwongozo kutoka kwa uongozi kuhakikisha kwamba Simba yenu inaelekea mbele. Mimi nikushukuru sana kwa maoni na mchango wako.
Asante sana ndugu yangu, tuko pamoja. Simba Fans TV ni ubaya ubwela, mko vizuri, tunawaona sana YouTube mnatembea. Na mimi niseme tu kwa wana Simba, tutembelee hii page jamani, tutembelee, tuwaunge mkono ndugu zetu wanafanya ubwela.
Shukrani sana.